Pigia Bwana makofi ya sifa. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, amen, amen. Amen. Hebu tuombe. Baba Mungu, pokea sifa, makofi haya ni yako. Wewe umetenda mambo ya ajabu kwa kila mmoja. Wakati usingetosha kama kila mmoja angesema uliomtendea ni mengi ya kutisha. Twakusifu siku ya leo uliotupa neema ya kukusanyika pamoja. Tumeuona wema wako na ukuu wako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mtenda maajabu, uliyekuweko ambaye uko utakayekuja. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu na heshima na enzi na mamlaka. Tuko mbele zako kama watoto wako wa kiume wa kike. E Bwana Mungu, pita kwa kila mmoja, jifunue, onyeshe wema wako wa ajabu, nguvu zako, vunja, angusha ngome zilizosalia kwa yule aone ukuu wako na matendo yako. Bwana, tuseme nini? Vinywa vyetu vimejaa sifa zako, mioyo yetu imepasuka kwa shukrani. Hata itoshi kuzungumza kwa vinywa vyetu kazi yako ya ajabu uliotenda maishani mwetu. Barikiwe asubuhi ya leo, bariki neno lako, sema na kila mmoja, jitukuze kwa nguvu na uwezo wako, katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amen. Naweza kukaa sasa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo 7, maisha imara ya kiroho. Bado nataka kuzungumza uimara wa kanisa, yani wa Mkristo mmoja mmoja. Bado haitoshi, bado hatujafikia kwenye kiwango kile ambacho Mungu anataka tuwe, ili tuwe kweli jeshi lake lililo imara kwa kazi yake takatifu, na kila mmoja akiwa mwepesi na hodari katika kutenda. Mtume Paulo anaandika katika maandiko matakatifu, anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mzidi kuwa hodari. Hasemi mzidi kuwa dhaifu, anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mzidi. Manake kuna maendeleo ya kuongezeka. Mkristo anapaswa kuongezeka kila siku, hapaswi kuwa pale pale. Anapaswa kutembea na Mungu, yani kushuhudia kila siku maishani mwake maongezeko na mabadiliko ya maisha yake, jinsi anavyotembea na Mungu. Udhihirisho wa Mungu utaendelea kujidhihirisha kila siku kwa kadri unavyojitoa kwa bidii kwake na kusogea kwake na kujimiza kwake. Mungu ataendelea kujifunua na kujifunua na kujidhihirisha jidhihirisha. Utaendelea kushuhudia uhalisia wa uwepo wake maishani mwako. Hata inawezekana kabisa ukasikia Mungu anaongea nawe kabisa, hata ukasikia sauti yake kabisa live. Mungu akikuelekeza jinsi ya kutembea, kutenda, kufanya, kufanikiwa, kustawi, kutenda mambo yako jinsi gani yafanikiwe. Huo ndio mpango wa Mungu, kutembea na mtu wake akiwa mkamilifu. Kwa unahitaji kukua kila siku, unahitaji kuimarishwa kila siku na kuwa na nguvu kila siku ya kuweza yasiyowezekana, kushinda yasiyoshindikana, usiyoweza kushinda, na kutenda kwa namna ya pekee kama mtu wa Mungu. Kawaida mtu wa Mungu lazima awe tofauti na watu wengine. Mtoto wa Mungu awe tofauti na watu wengine wakati wowote, mahali popote, katika kunena, kutenda na kuishi. Watu washuhudie tofauti ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Washuhudie tofauti kwamba huyu ni mtu wa kipekee, ni mtu tofauti, si kama sisi, si kama sisi.
Uwe mtu unayekaa mahali popote unashuhudiwa mtu wa kipekee. Tena si wa kipekee tu, lakini wa kipekee wa kutegemewa, wa kuaminiwa, wa kupata mawazo kwake, wa kuiuliza jambo kwake. Tuko pamoja? Kubadilisha mazingira aliyoharibu shetani. Shetani ameleta mchanganyiko, mvurugano duniani, machafuko, maisha yasiyo faa kwa mtu. Sasa Yesu alikuja kuleta mabadiliko, na hayo ameyaweka katika moyo wa mtu anaokoka wakati anapookoka kwa njia ya neno la Mungu. Na ndio maana Mungu anazungumza, anasema mtu ajifunze neno lake kwa bidii na kumwomba Mungu kwa bidii, ili Mungu aanze kujifunua katika maisha yake, aanze kujidhihirisha kwa yale aliyosema. Kwa sababu Biblia sio kitabu kilichokwisha na wakati. Biblia ni live, ni sasa. Maneno yake ni sasa, yanaishi, yana uhai, yana pumzi, yanafanya maajabu, yanafanya uumbaji, yanatenda mambo ya makuu. Maneno haya ni maneno makuu. Yanapoingia katika moyo wa mtu yanamfanya awe mkuu, yanampa uwezo wa kipekee katikati ya wanadamu. Ni maneno ya pekee, sio ya kawaida. Yanahitaji kuheshimiwa, yanahitaji kuchukuliwa, yanahitaji kutunzwa, yanahitaji kufanywa tena kwa bidii. Hapo ndipo tunapoanza kutembea kikamilifu na Mungu, na Mungu kuanza kujidhihirisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7, Injili ya Mathayo 7. Maneno haya yanazungumza kwa tofauti sana katika maisha yangu sasa siku hizi. Ni kama mapya, ni kama naanza kusoma sasa. Mathayo 7 mstari wa 24. Alafu nitakwambia usome tena Isaya 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu, kila asikiaye. Na maandiko yanasema heri wasikiao maneno haya ambayo Roho ayaambia makanisa. Heri wamebarikiwa hao wasikiao maneno haya ambayo Roho anayaambia makanisa, anawaambia Wakristo. Basi kila asikiaye hayo maneno na yangu, Yesu anasema na kuyafanya. Sio anasikia tu, na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Isaya 24. Nazungumza juu ya maisha imara ya kiroho kwa muamini. Isaya 24 mstari wa 19. Dunia kuvunjika, inavunjika sana. Inavunjika, yani inaendelea kuvunjika. Dunia kuvunjika, inavunjika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana. Dunia kutikisika, imetikisika sana. Dunia inalewa lewa kama mlevi, nayo inawaya waya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ujue hiyo. Hii dunia tunaishi imepasuka, inalewalewa, imeharibika, alafu itaanguka wala haitainuka tena. Kwa dunia hii ipo kwa muda. Lakini napozungumza dunia haimaanishi ardhi tu, inazungumza walimwengu wa dunia, watu walio wakao duniani. Na hao ndio wameifanya dunia iwe hivyo kwa sababu ya dhambi zao, na ndio wanaifanya endelee kuharibika kwa sababu ya dhambi zao.
Dhambi zinaendelea kuiharibu dunia, inaharibu mazingira, inaharibu maisha yaliyopangiwa na Mungu. Kwa mbele za Mungu haifai, ipo kwa muda, itaanguka. Na kitakachoiangusha ni dhambi. Alafu kwa kuwa ni dhambi, ni takataka machoni pa Mungu, itatupwa motoni. Maandiko yanasema tuangojea mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Haki. Dunia hii haina haki. Inadhulumu maisha ya watu. Inaharibu maisha ya watu. Uozo uko ndani ya dunia hii, kwa haifai. Na kwa maana hiyo basi, kuishi katika dunia hii unahitaji kuwa imara ili uweze kustahimili vishindo vyake na uharibifu wake. Katika mstari wa 5 katika sura ile ile ya 24 Isaya, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Hilo ndio tatizo. Sio kwamba dunia imejitokea hivyo. Imetokana na unajisi wa watu wanaoikaa, wameinajisi. Ilikuwa safi, palikuwa ni mahali panapofaa kwa watu kuishi, lakini watu wakainajisi, wakaiharibu. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo maana, ndiyo sababu laana imeila dunia. Laana kwa duniani sio mahali salama, hata ungepapenda unayepapenda, na hakuna chochote cha faida wala cha maana duniani, kwa sababu kila kimoja kimetiwa unajisi. Hata vile ambavyo tunavitumia vinahitaji kutakaswa. Na ndio maana mtu wa Mungu anatakiwa kuombea vitu vyake, vinahitaji kutakaswa. Ziwe pesa unazozipenda zinahitaji kutakaswa. Iwe chochote unachokipenda kinahitaji kutakaswa, chakula kutakaswa. Ndio maana maisha yetu ni ya kuomba hapa duniani, kutakasa vitu. Maana ndani kuna unajisi, kuna uchafu, kuna uovu. Hakuna kitu kilicho salama katika dunia. Kwa nini? Imepigwa kwa laana. Na ndio maana mtu wa Mungu haipendi dunia, haipendi. Maandiko yanasema ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yako, hakuko. Kwa dunia hii haipendeki kwa mtu wa Mungu, ni mbaya, ni chafu. Ndio maana inahitaji kila wakati kutakaswa. Na chochote unachofanya kinahitaji maombezi, kitakaswe, kitawaliwe na nguvu za Mungu. Na ili sasa uwe na uwezo wa kuvitakasa, lazima uwe na nguvu za Mungu. Uwe umetakaswa, uko safi. Huwezi kutakasa wakati wewe ni mchafu. Utatakasa kwa sababu umetakasika. Na ndio maana popote na chochote utashika kitatakasika. Hata kama kuna uharibifu kitaponywa, ili kikufae kwa muda, kwa sababu tupo kwa muda duniani. Na ndio maana lazima tusimame kwenye nafasi yetu kama watu hasa waliojifunga sawa sawa. Ndio maana Paulo anaongea katika Efeso ile 6, mzidi kuwa hodari. Mzidi. Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa. Kuna mtu ananisikia? Mzidi kuwa hodari. Sio mzidi kuwa tepe tepe, hohe hahe. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu zake. Sio katika udhaifu wake, katika nguvu zake. Mzidi kuwa na nguvu. Msidondoke dondoke kwenye madhambi. Msivutwe vutwe na dhambi. Msibugizwe bugizwe uchafu.
Msionewe onoewe na mashetani, hapana. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu zake. Anasema vaeni saa zote za Mungu muweze kuzishinda hila za shetani, na mkisha kushinda kusimama, yani kuwa thabiti, sio kuwa dhaifu. Uwe na uwezo popote unapokuwepo. Shetani asikae akakuonea onea, hapana. Kila siku ni kupigana mpaka mwisho, kuto kumpa nafasi. Ndio maana maandiko yanaweza kusema wala msimpe ibilisi nafasi, msimpe, msimruhusu anaonongoneza, hapana, wala msimsikilize, wala msishauriane naye, msimpe ibilisi nafasi. Andiko linasema mpingeni naye atawakimbia, mkiwa thabiti katika imani. Mpinge, kwa wokovu ni uthabiti. Oh, haleluya! Ni uimara, sio maneno matupu, sio tunasali kwa Mwakipesile. Mungu anahitaji uimara, uthabiti, wanawake mashujaa. Tuko pamoja? Kwa mzidi kuwa hodari, maisha imara. Tuangalie mjenzi wa maisha, mjenzi wa nyumba alipokuwa anajenga. Katika sura ya Mathayo 7 pale pale tunarudi sasa. Mathayo 7 mstari ule wa 24, mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili anayesikiliza maneno ya Mungu na kuyafanya. Mungu anamfananisha na mtu wa kawaida duniani mwenye akili ambaye wakati anataka kujenga nyumba alitafuta mahali sahihi panapofaa kujenga. Kwa sababu alikuwa na akili za kufikiri, nataka kujenga nyumba imara, sio mradi nyumba. Tunasikitika sana, nyumba nyingi zimeanguka wakati wa mafuriko sasa, kwa sababu zilijengwa kwa majengo yasiyo imara, matope, kwa zimeyeyuka. Na ndugu zangu Wagogo nimesikia wengine nilikuwa naongea nao juzi, wanasema yani tumejifunza kwamba kumbe haya matembe ni bure. Sasa tunaenda kuuza ng'ombe tujenge block. Nikawapigia makofi mimi nikasema afadhali mmezinduka. Mungu wakati mwingine anaruhusu vitu vingine mzinduke. Mungu anawapenda na wazindua. Kwa na sisi tulikojenga, na mimi nikasema na mimi niwahi kujenga hiyo hiyo. Baadaye nikazinduka kwa sababu na mimi ilianguka. Sasa mtu mwenye akili alipotaka kujenga nyumba alitafuta mahali imara sahihi. Wapi uko mwamba? Mwamba huwa hautikisiki, hata kama tetemeko litapita upasuki, si rahisi. Utatikisikia hapo hapo. Akajenga pale. Huyu ni mtu mwenye akili. Huyu anajenga usalama wa maisha yake. Yesu alizungumza sana, anasema ni nani anayetaka kujenga mnara asikae chini? Akachukua kalamu, akaleta karatasi lake, alafu akachora ile nyumba yake, alafu akaanza kupiga mahesabu aone ataimaliza itafika mwisho. Unaona maneno ya Yesu, anatumia akili ya kawaida kuwafundisha watu ukweli wa kiroho, kwamba yeyote anaamua kwenda mbinguni lazima afikiri, hivi kweli naenda mbinguni au najidanganya? Hivi lazima waje waniambie kwamba acha dhambi au omba, waniambie mimi kweli nimeamua kwenda mbinguni? Mpaka waniambie wahi kanisani, mpaka waniambie toa sadaka. Nikutana na mzungu mmoja alikuwa anaitwa Dr. Michael kule Uingereza. Akasema sisi hatunyoshi vyombo vya sadaka, tumeweka hapo mlangoni. Usipotoa sadaka, ukitoa shauri yako utakutana na Mungu wako. Kwa majitu yanatoka huko yanatumbukiza sadaka yenye mle. Tena sio sadaka za Kunyima nyima inamfahamu Mungu wao. Lakini sisi utashangaa mtu ameokoka anamtazama Mungu kama mtoto kwake. Mpaka waombe sadaka, wahimize mtoe sadaka nzuri. Hii ni tatizo. Na waambia ni tatizo. Kama mambo ya Mungu unahimizwa, ujue una tatizo. Kwa sababu wokovu ni kufumbuliwa macho, kuelewa uhalisi wa kumwabudu Mungu wa kweli. Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria, saa inakuja nayo ipo. Waabuduo Mungu hawatuabudu kwa mtindo ule uliozoea. Watamwabudu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta hao. Hana haja na wale wababaishaji. Anatafuta unaabudu katika roho alafu na kweli. Maana wakati umefika wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio wakati wa kubabaisha tena. Ni wakati wa kumjua Mungu. Yesu amekuja ni ufunuo. Ametuambia, anatupa akili na neno hili ametupa. Katika sura ya pili kama sijakosea, anasema Mungu zamani alisema na watu kwa njia ya manabii, lakini siku zetu za sasa amesema nasi katika mwana wake. Amesema nasi katika mwana wake. Anasemaje nasi katika mwana wake? Katika neno lake. Humu Yesu amefunua mambo, yeyote ayasome alafu aanze kuyaishi. Ndio maana anasema mwenye akili husikia na kufanya. Yeye anasikia alafu anafanya, hasimamiwi kufanya. Amesikia kwa masikio yake, ameelewa kwa akili zake na ufahamu wake, kwa hufanya. Hangojei ahimizwe, asukumwe. Huo ndio wokovu. Lakini panapokuwa sukuma sukuma ni upagani, ni udini. Tuko pamoja? Mtoto mdogo ndio kila wakati njoo ule, njoo ule, njoo ule, njoo ule, ongeza, kunywa maji, nenda kaoge, njoo tukuogeshe. Mtoto. Mtu mzima anajua ni oge kwa sababu anaona uchafu, si ndio jamani? Mtoto mzima huoga mwenyewe, anasikia njaa mwenyewe, anatafuta chakula, anakitafuta, anakula, anahakikisha ameshiba, anajua vitu vya maana mwenyewe, ana akili zinafanya kazi. Ndio maana anasema mwenye akili. Ukitaka kumwona mwenye akili ni yule anayesikia alafu anafanya, sio anasikia na acha pale, au anangoja waje waambie sasa anza kufanya ulichosikia. Sio umesikia ndio, sasa anze kufanya. Amesikia, kusikia manake amesikia, ameelewa. Kila kitu ameelewa, kinamsukuma kutenda. Mtu alielewa haambiwi tena kutenda. Ameambiwa, anaanza kutenda, ana akili. Sasa Yesu anasema kila sikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mwenye akili yeye mwenyewe kwa kuwa na akili aliamua kutafuta, nataka kujenga nyumba, akatafuta wapi panapofaa, akaanza kuchimba msingi. Mstari wa 21 katika sura hiyo, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Sio wote wanasema Bwana Bwana, wote wanasema Mungu Mungu, wote wanasema tunaenda mbinguni, wote sio, lakini sio. Sikia, anasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Tupige makofi kwake. Tupige tena, hayajapigwa sawa sawa. Sio kila anayesema Bwana Bwana, sio kila anayesema sema mdomoni. Mdomoni hakusaidii. Yesu aliwaambia, aliwakosoa wengine, akamwambia ninyi mnanisifu kwa midomo, lakini mioyo yenu iko kwingine. Midomo iko huku, maneno, mioyo yenu kwingine. Kwa hapa mnafanya usanii tu, muigizaji, lakini nyinyi sio kile ambacho mnazungumza hapa kilichoko moyoni ni kingine.
Kingekuwemo moyoni mngeona mabadiliko. Kwanza mngebadilika, alafu mngeona mabadiliko. Maana maneno haya ni roho tena ni uzima. Yanaumba kitu kipya kwa yule anayapokea na kuyatendea kazi. Atashuhudia kila siku mabadiliko na nguvu mpya na upendo mpya kwa Mungu wake ukiongezeka kila siku, ukikua kila siku. Huyu anaonekana mtu mzima, anakula, anaelewa, anafanya, anaambiwa anafanya. Lakini si yule yuko pale pale tu, hata hana faida yoyote, haonyeshi. Maandiko yanasema wokovu wenu uzae matunda. Yohana anahubiri, anawaambia Mafarisayo wamepiga foleni kubatizwa, wamesikia injili yenye moto ya kung'oa visiki na milima. Mwisho wakakokotoka, wamepiga foleni. Akawageuka anasema, nyinyi uzao wa nyoka nyinyi. Nyoka na tabia yake na hila, anakudanganya hapa kwa peupe, lakini kumbe ni nyoka, ndani ni nyoka. Nyoka alimdanganya Hawa, anaonyesha kwamba anampa ushauri mwema, huku akijua namtoa Hawa kwa Mungu. Nimtoeje Hawa kwa Mungu? Nimwambie maneno ya kumsifu. Ukila tunda hili utafanana na Mungu, utakuwa maana nyingine ni Mungu kabisa. Tuko pamoja? Kumbe ni hila. Kula tu Eva akakuta amebadilika, sio Mungu tena, isipokuwa ni takataka mbele za Mungu. Anasikia uchi, kumbe alifikiri ujanja anapewa. Sasa Yesu Yohana anaona Mafarisayo akamwambia, ninyi uzao wa nyoka, nani amewaonya kuikimbia hasira inayokuja? Kama kweli toba yenu ni ya kweli, zaeni matunda yanayofanana kutubu kwenu. Wala mseme kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Hapana, Mungu anaweza kuinua mawe ambayo hakuyachagua. Nyinyi amechagua kama taifa, lakini anaweza kuamua watu wengine wakawa taifa lake, wakamsifu. Kwa Mungu hana hasara. Mkitaka kweli wokovu, zaa matunda yale. Kwa ndio maana wokovu wetu lazima uwe na matunda. Lazima. Lazima mabadiliko, lazima uwe na vitendo. Lazima tudhihirishe ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Lazima. Hicho ndicho Mungu anachotutazamia. Anachotutazamia. Alitutazamia, anatutazamia. Kabla alitutazamia watakuja wafanye haya, waugeuze ulimwengu uwe kitu kingine. Hujasikia? Alisema, muombapo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama inavyofanyika mbinguni. Huku mbinguni ni mamlaka, hakuna ushetani shetani, hakuna uchafu uchafu huku mbinguni. Sasa ilivyo mbinguni itendeke duniani. Watakaookolewa waishi kama malaika malaika, wenye uwezo na vipawa vya kimbingu, wanapotamka mambo yatokee. Hivyo ndivyo Mungu alivyotutazamia na ndivyo anavyotutazamia. Utoke pale ulipo uanze kwenda, ufanye maajabu, uwe mwanamke kweli uliyeshiba nguvu za kiroho. Hata kama mume wako hajaokoka, lakini akikutazama awe anaogopa ogopa, kwa sababu juu yako kuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Atishwe na nguvu zako. Hata kama ni mlevi, alewe aseme nimeshindwa kuingia nyumbani, nitaingiaje kwa mtu wa Mungu? Kwa sababu nguvu ya shetani inayokaa, ile roho ya shetani ikikaa ndani ya mtu, alafu kikutana na nguvu ya roho ya Mungu, lazima roho ya shetani iname chini, lazima isujudie. Hata kama ungekuwa mwanamke, utazungumza maneno laini kwa mke wako, kwa mume wako, lakini akimwingia anajua na tu kama ye shetani, shetani hana sifa hata kukaa hapo nyumbani. Na mwisho anatafuta, nifanye nini mke wangu? Naona una Mungu. Unajua wakati mwingine tumechelewesha waume zetu kuokoka kwa tabia zetu mbaya. Hatujajua kwamba nikirudi kwenye hii siri, nguvu yetu sisi si maneno ya nje, si ukorofi. Nguvu yetu ni Mungu ndani yetu.
Mungu akiwa ndani yako anatisha kila kitu, hakuna cha mkorofi. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwogopa sana. Sitaki kusema wala sitaki kuwafananisha, nitazungumza kwa fumbo hivyo hivyo. Watu wengine walikuwa wanamwogopa, wenzake kabisa wa hali yake, lakini alikuwepo mwingine tena amejaa Mungu, anamcha Mungu, alikuwa rafiki yake. Huyo anamwogopa, huwa anaenda kwa huyu, akiongea na huyu wanashangaa, wewe unaongeaje sasa? Kwani ana shida gani huyu? Akienda kwa huyo wanashangaa, anaongea naye kwa unyenyekevu, anamsifu mpaka anamuuliza maswali. Mbona sisi anatuona kama takataka, imekuwaje kwa huyu? Kwa sio nguvu za mwili. Ndio maana Zakaria anasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali kwa roho yangu, asema Bwana majeshi. Kwa nguvu zake, kwa roho wake, kila kitu kinatishwa. Lazima ufalme wote uanguke, kwa sababu tunatembea na Yesu. Tunatembea na Yesu. Tunatembea na Yesu. Tunatembea na Yesu. Ndio maana hata mtu akibisha, akikiri, atashangaa akibisha atakutana cha moto. Wala mtu wa Mungu atumiage nguvu wala mabavu. Unaweza kufanya kitu alafu ukashangaa fimbo zinazokuja baadaye. Tuko pamoja? Unaweza kumnyanyasa mtu wa Mungu ukamdharau, nyamaza, arudi kwa Mungu. Ukikuta unaendelea salama, amenyamaza hata kwa Mungu, lakini akilia kwa Mungu akamwambia Mungu huyu ananisumbua, utashangaa fimbo zinaanza kuteremka, andako zinakotoka hujui. Maana Mungu huwaheshimu watoto wake, huwajali. Anasema akugusae agusa mboni ya jicho langu. Ndio maana Mungu alisema tusilani, kwa sababu alijua itatokea. Alizungumza na watakatifu wa kweli, sio kwamba kila mmoja asilani. Mwingine atungelani hakuna matokeo, lakini anamzungumza yule aliye mafuta ya Mungu ndani yake, maisha yake safi, asitamke vibaya mpaka kwa mwongozo wa Roho kwamba hapa imezidi, tamka. Unaweza kushangaa siku moja Paulo anahubiri, akawepo mchawi. Huyu mkuu alikuwepo mkuu wa mkoa mmoja kule Taso, Pafo, kisiwa cha Pafo. Alikuwepo mkuu wa mji, mkuu wa mkoa wa Pafo. Akasikia kwamba kuna wahubiri wanahubiri neema ya Mungu, matendo makuu ya Mungu. Akasema niitie hawa watu niwasikilize habari za neno la Mungu. Paulo akaenda, wakafika kwa yule, wakakuta yule mkuu wa mkoa yule amemwalika na mganga wa kienyeji, mchawi anaitwa Simon. Wao hawakumjua, ilijulikana baadaye. Paulo akaanza kuongea na yule mkuu wa kisiwa habari za Yesu. Huyu mchawi akaanza kuingia kuvuruga. Alipoona yule mkuu wa mkoa anaelekea kuamini, akaanza kuvuruga, kumvuruga. Paulo akaendelea kuvumilia, anaendelea kumhubiri tu huyo, anavuruga. Yule akaendelea kuvumilia, anamvuruga. Mwisho akasema upigwe. Job pale pale akapigwa pa, akawa kipofu. Akaanza niombeni jamani, akaanza kuongozwa na mtu. Kwa nini? Anaendelea kushindana na Mungu. Wakati watu wa Mungu wanaendelea kuvumilia. Usishindane na Mungu, sema amen. Kuwa imara, kuwa imara. Anasema kwamba, nimalizie mstari, si kwamba si kila mtu aniambia Bwana Bwana. Mungu anachotaka matendo. Mbili, anamhitaji Mungu mtu yule anasikia bila kufanya. 7 ile ile mstari wa 25 26. Anasema hivi, na kila asikiaye hayo maneno, anabainisha tofautisha, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Asikiae asifanye. Mungu anamuita mpumbavu. Kwa nini? Yeye alipoanza kujenga nyumba akaenda kujenga kwenye mchanga. Kumbe kusikia neno la Mungu usilifanye mbele za Mungu ni mpumbavu. Maana yake nini? Unahatarisha maisha yako mwenyewe. Ni sawa sana mtu ambaye ameenda kama hadithi ya mtu mmoja alienda kupruni mti. Sasa hili ni shina, hili ni shina, hili ni tawi. Sasa anataka apunguze miti, akakaa huku anakata tawi huku. Anakata tawi, analikata huku likoshikana na shina, alafu yeye amekaa huku juu ya tawi hilo hilo. Ana maana gani? Unakata tawi umekaa huko. Maana yake nini? Si maana yake uporomoke. Mwenye akili angekata tawi amekaa kwenye shina. Wewe unakata shina, unakata tawi, unakaa huko mwisho kwa tawi. Maana yake unaandika, una akili gani? Ndio maana unaitwa mpumbavu. Mpumbavu ni yule ambaye anafanya vitu vya kuhatarisha maisha yake mwenyewe. Unapozembea kwa Mungu unahatarisha maisha yako mwenyewe. Unapokuwa mvivu kwa Mungu unahatarisha maisha yako mwenyewe, unaita laana mwenyewe. Unapofanya usivyofanya kwa Mungu unaita matatizo, unajikusanyia matatizo unajiletea. Ni sawa sana mtu ambaye anatazamia kula bila kulima, alafu anasema atamwomba Mungu. Mungu hasikilizi wapumbavu. Tuko pamoja? Ametupa akili. Maandiko yanasema Mungu ametupa akili ili tumjue Mungu ni wa namna gani, hutenda kazi namna gani, hutembea na watu wa namna gani, huishi na watu wa namna gani. Mungu ni Mungu, ni akili mwenyewe. Kwa tunapomcha tunapokea akili, hatui wajinga. Ni tofauti wanavyotazama watu wa dunia. Wakimtazama mtu aliokoka, wengine wa dunia wana mjinga huyu, mpumbavu. Ninaweza kusema analia. Lakini huyo huyo mpumbavu haonewi na pepo wala mchawi. Sasa nani mpumbavu? Ukikaliwa na jini, ukavaa mahirizi kiunoni, unawezeka ovyo, na huyu havai hirizi wala azindiki chochote, na pepo anakimbia mbele yake. Nani mpumbavu? Au nani mjinga? Au nani asiye na akili? Kuwa na akili ya Mungu ni kuwa na uwezo wa Mungu, kuwa na nguvu za Mungu, kuwa na amri ya Mungu, kukubaliwa na Mungu, kwa sauti ya Mungu duniani, kwa jeshi la Mungu, kuvuruga ulimwengu, kusimamisha kwenye msingi unaopasa. Ndio maana ya Injili. Sasa huyu mjinga akaenda kujenga kwenye mchanga. Sasa sikia Yeremia 17. Yeremia 17. Maisha imara ya wale wanaosikia neno la Mungu na kulifanya. Sasa sikia tuone huyu mwingine, Yeremia 17 mstari 13. Soma Biblia. Yeremia 17 mstari 13. Nianzie 12. Kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu sisi tuliokoka. Nirudie mstari huo. Kiti cha enzi manake cha utawala. Kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu. Sisi ni watu wa enzi, tunatawazwa pamoja na Kristo. Tunatawazwa pamoja na Kristo, na ndio maana shetani huchukia ukiishi duniani. Wivu, huyu anatawala pamoja, huyu amepewa amri ya kunifukuza, huyu amepewa amri ya kunikemea kemea, huyu amepewa amri ya kunitoa popote nilipo. Ameketi pamoja na Kristo, kiti cha utukufu.
Sasa huyu anazungumza mwandishi huyu nabii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kiti cha enzi anataka watakatifu wajue, Wayahudi wajue, Waebrania wajue wapi petu. Sisi ni watu wa namna gani? Ni watu wa kipekee, ni watu wa kifalme, watu wa mfalme, watoto wa mfalme, jamii ya Mungu ya kikuhani. Anawaambia, anasema kiti cha enzi, kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa tangu zamani, tangu mwanzo, ndicho mahali petu, mahali petu. E Bwana, tumaini la Israeli wote wakuachao watatahayarika, wakuachao watatayarika, manake wataibika, watatahayari. Wakuachao, wajitengao na wewe watatayarika. Sikia sasa. Wao watakaojitenga nami, Mungu anasema wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana kisima cha maji yaliyo hai. Kwa nini wataandikwa katika mchanga? Hawatadumu. Hawatafanyaje? Nenda kasawazishe mchanga, alafu kaandike jina la mtu pale, chora. Mtu akisoma atasoma. Acha baada ya masaa 5 pamefutika. Manake wataandikwa kuacha, wataandikwa kwenye mchanga, manake hawatadumu. Wanaokupuza, wanaodharau maagizo yako unayoagiza hawatadumu, wataangamia tu, hawatakuwa na kumbukumbu, kumbukumbu litatoweka, hawataonekana, wanaandikwa kwenye mchanga. Tuko pamoja? Hakikisha huandikwe kwenye mchanga. Hakikisha unaandikwa katika kitabu cha mbinguni kwa kalamu ya chuma. Hao wanaojiimarisha wanajisimika juu ya maneno ya Mungu ili waandikwe maneno yake, maneno yao, majina yao yanakaa imara, hayatatoweka. Niwaambia siku ambapo Mungu alitujia, siku zile miaka ya 70, nafikiri kwa mwaka 76, Bwana alitujia, alitupenda sana, alafu wengine wakaanza kusota sota, kuyemba yemba. Mungu akamtuma nabii wake, akatoka Arusha akafika sa Jumamosi ili azungumze na mchungaji, alafu Jumapili aondoka wai kazi Jumatatu. Akasema Mungu amesema alikuwa na mikanda 12, imebaki 6, mingine imeenda wapi? Lakini wakati huo mimi nilikuwa nimetoka kuona ndoto kama mwezi mmoja nyuma. Ubao ulishuka mbele yangu chwa. Alafu nikakuta mtu anaandika majina watu watoko kwenda mbinguni, anaanza kuandika. Akaandika, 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 akaandika. Ikafika 7. Alipoanza kuendelea 8, kila naandika linafifia, linapotea. Kila naandika linafifia, linapotea. Kila naandika linafifia, linapotea. Mimi ninyamaza, sikumwambia wala mchungaji. Isipokuwa Roho Mtakatifu alizungumza. Uzembe wa kiroho utawasababisha hao wafutike, hawatadumu. Ndipo baada ya wiki moja akafika mjumbe. Nikasema mwisho, nikasema light ningesema. Lakini siku zile mimi nilikuwa sisemi semi, nilikuwa mkimya mno. Kwa sikuwa sipendi kusema sema. Kwa hata wakati nikasema ninyamaze tu, niendelee kuomba Mungu. Sasa alipokuja huyu ndio akazungumza sasa. Kwa sababu Mungu hakuniambia akaseme, alinijulisha mimi. Sasa akasema, akaja akasema Mungu alikuwa na mshipi 12, 6 imeenda wapi? Ole wenu na nyinyi 6. Sasa nikajiuliza, humu ndani kanisani tuko zaidi ya 6, kwa nini 12 ilikuwa? Ndio nikajifunza, nikaja ndani moyoni kwamba sio wote wanaosema Bwana Bwana mnaoabudu nao hapa wataikanyaga mbingu. Nyewe mnaona kama wote mpo.
Inategemea asikiaye maneno haya na kuyafanya. Siku ile ilikuwa kitisho. Hakuna ambaye hakuomba siku ile. Hakuna ambaye hakugalagala chini siku ile. Kusikia iko wapi mikanda hii? Tunaabudu hatujagundua, hatujamfika Mungu. Lakini Mungu hutembea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata asubuhi ya leo mtu ameleta ujumbe saa 1 nakuta mwanamke mmoja huko nje. Akaniambia, mchungaji, ndio Bwana amenituma hapa leo hii. Ndio amekutuma. Akatuma mambo matatu, 1, 2, 3, akayasema. Akaondoka. Hayo siwezi kusema hapa kwa sababu sio yenu. Lakini Mungu alisema, nikamshukuru Mungu. Isipokuwa cha kufanya, angalia wokovu wako uliyepo hapa. Uko sahihi? Kwa sababu inasikitisha wengine hawataenda. Na Mungu sasa hivi anasema wazi wazi. Wazi wazi. Ndio maana amezungumza nini? Maisha imara. Kuimarisha maisha ni juu yako. Sasa mwenye akili hujenga, husikia. Mwenye akili husikia, hufanya. Sasa anasema asiyesikia, asiyejenga, asiyefanya, anasikia, asiyefanya, huyo ataandikwa kwenye mchanga. Anasema jina au tanga. Sikia pale mstari wa 13. Sikia. Turudie pale. E Bwana, tumaini la Israeli. Jua kwamba Mungu ndiye tumaini letu. Wote wakuachao. Sikia? Wakuachao walikuwa nao, walikuwa pamoja nawe, lakini sasa wanakuacha. Mioyoni mwao wanakuacha. Wanaanza kuishi wanavyotaka. Wote wakuachao watatahayarika. Manake wataibika. Wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai. Mungu kwetu ni kisima cha chemchemi, anatutia uzima, anatuhuisha, anatuendesha, anatuwezesha, anatulisha, anatuvika, anatupa akili, anatujalia, anatubariki. Ni kisima chetu, ni chemchemi ya kila tunachotaka, ni burudisho, burudani jangwani. Huisha nafsi yangu. Daudi anasema huisha nafsi yangu, anaihuisha nafsi yangu iliyotaka kuzimia, anaihuisha kila siku, anaihuisha. Kwa nini? Na mimi naambatana naye. Kwa wakati naambatana naye, anaenda kunihuisha, ananihuisha, ananihuisha. Isaya anasema wakungojao watapata nguvu mpya. Wakungojao manake wanakungoja, waliosimama imara, wanakutumaini, wanakutafuta, wanakushikilia, watapata nguvu mpya. Anasema watakwenda kwa miguu, hawatazimia wala watachoka, watapaa kama tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana aliokoka hata ingekuwa dhiki, palipo pagumu atapaa, pasipopitika pana kikwazo atapaa, ataruka mbele yake. Mungu atampalisha, atamvusha. Ndio maana kuna umuhimu wa kuwa imara katika Bwana, kujithibitisha, kujiimarisha, kumtafuta Mungu kweli kweli. Uwe baraka katika nyumba yako, uwe baraka katika jamii, uwe baraka katika kanisa. Popote unapokuwepo uwe sababu ya mafanikio. Ndivyo tulivyoumbiwa. Sisi ni mafanikio, sisi ni ustawi, sisi ni maendeleo, sisi ni uwezeshaji, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Kwa nini? Yesu yuko ndani yetu. Kwa nini kwa dhaifu dhaifu? Kwa nini mche Mungu kidhaifu dhaifu? Mtafute Mungu, mtafute Mungu. Maisha imara katika Bwana, maisha imara katika Bwana, maisha Bwana imara katika Bwana ni kujilisha, kujiimarisha. Ndivyo anavyosema pale, anasema asikiae maneno yangu.
Atafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa nini? Kuna wakati wa msukosuko utakapokuja, hatashindwa, hataanguka, hatabomoka, hatashindwa. Kwa nini? Amejenga juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo, mwamba wa Roho. Maandiko yanasema pale walipokunywa maji jangwani Israeli, waliunywea mwamba wa Roho, na mwamba ule ni Kristo. Kwa Yesu ni mwamba, ni mahali salama pa kujenga maisha. Yesu ni wa kumshika, wa kumtumainia, wa kumtegemea, wa kumjifunza, wa kumla, wa kumnywa, wa kujaa, wa kuenea. Yesu aenee maisha yako, afurike maisha yako, maana ni mwamba imara. Amejaribiwa, amehakikishwa, amethibitishwa, ameshinda. Alitoka kaburini yu hai, anaishi leo. Ndiye anayetuombea, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kujenga maisha yetu katika neno ni kujenga katika Yesu Kristo. Unaposikia, unaposoma, unapofanya, maana yake unajenga maisha yako kwa Yesu. Yesu anasema huyu ndio mwenye akili. Katika Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 4, mstari wa 5 mpaka wa 6 unazungumza maneno haya ya kitabu cha Torati yawe katika maisha yenu, yasiondoke, yadumu, yaishi, mkayafanye katika nchi mnayoiendea, nchi mnayoiendea, nchi ya Kanaani. Mnaendea nchi ya Kanaani. Kanuni za kuishi katika nchi ya upagani mnakokwenda. Ushindi wenu utakuwa kitabu cha Torati. Kwa sababu nchi mnayoendea imejaa miungu, imejaa masanamu, imejaa wachawi, imejaa waaguzi, imejaa wazinzi, imejaa wauaji, imejaa mafisadi wa kiroho. Sasa ile nchi, ili mkaishi mkastahili, sheria hii mkaishike, muishike na kuitenda. Ngoja nisome Kumbukumbu la Torati sura ya 4, kwa sababu wengine hawana Biblia. Kuna wazee wangu, wakina mama wa baba wasiojua kusoma. Nisome Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 6, mstari wa 5. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu. Amri na hukumu ni neno la Mungu. Hapa naongea Musa. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru. Unasikia? Sio ameniambia, ameniamrisha. Haya sio maneno mepesi mepesi ya kujaribu kwamba Mungu amesema labda mkipenda mtafanya hivi. Ameniamuru. Na kwa kuamrisha, hizi ni amri. Na amri ikitoka kwa Mungu, nani mbishi? Ni kanuni, ni principle ya kuishi kwa ushindi duniani, nchi mnaiendea, ili mzitende katika nchi mwingiayo, ili kuimiliki. Zishikeni basi, sikia mwenye masikio, mkazitende. Anarudia, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu, hizi amri machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Piga makofi kwa Bwana. Tunaendelea. 7. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Maana tukiomba sisi Mungu husikia, Tukiomba Mungu hujibu. Watashangaa hawa ni watu wa namna gani? Wakimwomba Mungu wao Mungu hujibu. Hatukiona utendaji wao ni wa busara ya hali ya juu. Akili zao ni za kipekee. Tuko pamoja? Anasema inatokana nini? Amri. Siri yake ni amri hizi. Muzishike na kuzitenda. Manake muzishike na kuziishi. Uwe ndio utaratibu wa maisha yenu. Iwe ndio mwendo wenu, ndio jinsi mnavyotembea. Tuko pamoja? Kama uko pamoja punga mkono juu. Maana wengine hapa anaweza kuwa anazungumza yuko mbali kabisa. Ndio maana uko pale pale kila siku. Anakuambia amri hizi ndio akili. Ukitaka akili, tena sio akili tu, hizi ndio akili za Mungu. Haya ni mawazo ya Mungu. Mungu alisema ikaandikwa, mawazo yake ni haya. Kwa ukitaka kujua na kwa mjuzi mwenye uwezo kumshinda shetani hata na wanadamu, basi neno hili likae kwa moyoni mwako kwa wingi. Alafu neno hili sio ni akili tu wala sio hekima, lakini ni nguvu, ni uwezo. Linamthibitisha mtu na kumuimarisha, anakuwa imara thabiti. Sema amen. Sasa neno anasema ule mwamba ni Kristo, kujenga juu ya mwamba, maana yake kujenga juu ya Kristo. Juu ya Kristo anasemaje katika Yohana 1? Isome Yohana 1. Yohana 1. Sikia. Kwa nini neno hili ni muhimu? Hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Aha. Kumbe hili neno ni Mungu. Limekuja kwetu kwa njia ya maandishi. Kwa Mungu amejifunua kwa maandishi kwetu. Kwa tunaposoma neno la Mungu tunamsoma Mungu. Tunapotafakari neno la Mungu tunamtafakari Mungu. Na kama unamtafakari Mungu, Mungu ana kawaida ya kujifunua, kudhihirisha kile anachosema pale unaposoma. Kama unasoma uponyaji, atajidhihirisha kama mponyaji. Ushangaa uponyaji unashuka juu yako. Kama ni kupata akili, ukisoma juu ya akili ya Mungu utashangaa akili zinafunguka. Anasema hapo mwanzo alikuweko neno, na neno alikuweko kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, yani kwa huyo neno. Wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndio maana mtu aliyejaa neno la Mungu katika upako wa Roho Mtakatifu pia huwa mvumbuzi. Na ndio maana nawaambia ninyi wasomi, mmepata neema ya kusoma, lakini elimu yenu hamuitumii vizuri. Wengine ni wachache wanaitumia. Tuko pamoja? Unajua, ndio tunaposoma elimu ya kawaida hii tunapata ufahamu, wanatusaidia walimu kuzindua, kufungua mfuniko wa hivyo vitu Mungu aliviweka ndani yetu. Sasa elimu ile unayopata na akili ile ikishukiwa na Roho Mtakatifu, alafu kakaa katika sheria ya Mungu, utashangaa hekima itakayo inatokea hata ofisini kwako, itakayotokea popote kwenye shughuli zako, kwenye biashara yako, miradi yako, kwenye kazi za mikono, utashangaa uwezo na ubunifu na uendeshaji uliotukuka unaowashangaza watu, majibu ya maswali magumu ambayo watu wengine watashangaa. Ndio maana hekima ya Mungu, Mungu hujua yote. Sasa kama Mungu unajua yote, amekaa ndani yako, lazima utajua mambo mengi, karibu yote. Mambo yote ya wanadamu utajua. Na ndio maana hata usiyesoma, lakini ukijaa Roho Mtakatifu na maneno hayo ukayasoma yakafurika humo, utakuwa profesa tu, utagain, utakuwa na kiwango cha kusimama na wasomi. Watakushangaa wasomi, mwisho watakuuliza ulisoma shule gani? Utawaambia mimi darasa la kwanza. Sasa hamna, tuambie ukweli. Kwa sababu Roho hufumbua mafumbo. Hujasikia Yesu? Wanasema amepata wapi huyu mambo haya ambaye hakusoma? Hatukuwa na shule na pamoja darasa lolote. Hebu pelelezeni, alisoma shule gani Yerusalemu au Bethlehem au Nazareti?
Shule za Nazareti angalieni, je, kuna kumbukumbu yote kwenye vitabu kwamba alisoma Bethlehem shule fulani ya msingi au ya sekondari au kule Nazareti au Galilaya? Hamna. Hakuna yote aliyokusoma naye. Ndio vipi akina Gamalieli hamkusoma pamoja na? Hamna. Isipokuwa tulimuona siku moja amekaa katikati ya makuhani akiwa na miaka 12, anawauliza maswali, wanachanganyikiwa makuhani. Roho kutoka kwa Mungu. Mungu ndio mwenye akili zote, ndio mwenye elimu zote. Kwa tuna utajiri kwa namna zozote. Hatupaswi watu wa Mungu kwa duni duni, tunapaswa kwa juu. Ndio maana anasema utakuwa kichwa sio mkia. Mungu hajasema utakuwa mkia au utakuwa kiuno. Amesema utakuwa kichwa, maana yake kiongozi. Uwe kiongozi. Nakwambia uwe kiongozi. Nakwambia uwe kiongozi kwa jina la Yesu. Uwe kiongozi toka ulipo. Unamwaibisha Mungu kuchelewa. Rudi kwa Mungu. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Anasema hayo, atasema hili ni taifa la namna gani lenye hekima na akili namna hii. Hatujaona. Nimesema mara ngapi? Nimezungumza hata juzi. Nazungumza sana maana haya ndio mambo Mungu anasema nami. Hujasoma habari za Yusufu tena? Niwarudishe mara ngapi kwa Yusufu? Nani ambaye anaanza kutafuta sasa maisha aliyoishi Yusufu? Wewe unawezaje kutoka katika nchi ya ugeni mfungwa, unapo unaenda kuwa waziri mkuu katika nchi ya kigeni? Hawajakwambia leta hata vyeti vya shule. Hujaona hekima ya Mungu? Hujaona ukuu wa Mungu? Hujaona uwezo wa sheria hii? Hii ndio elimu ya Mungu. Nasema hii ndio elimu ya Mungu. Anayetaka apokee, aanze kuishi, uwe faida kwa jamaa yako. Narudia sasa Mathayo ile ile 7, alafu niombe. Basi kila asikiaye hayo maneno na kuyafanya, naam, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua zikanyesha, ikanyesha, mafuriko yakaja, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja. Mafuriko ni matatizo. Pepo zikavuma, ni matatizo, majanga, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Kuna dhoruba, nimekuambia dunia imeharibika, imechakaa, inavurugika, inayumba. Leo kuna corona, usipoangalia utachanganyikiwa, utakuwa na hofu ndani. Wakati mtu wa Mungu hapaswi kuwa na hofu. Anatakiwa kumwamini Mungu kwamba lazima hii inayotisha watu izimike. Na kuamini haimaanishi kwamba atapuuza maelekezo ya serikali. Ukipuuza maelekezo ya serikali ni mwasi, na Mungu hakusikii wala muujiza utatendeka. Katika maandiko imeandikwa hivi, mtashika nyoka hata mkila kitu cha kufisha hakitawadhuru. Maana yake nini? Maana yake kama itatokea bila kujua, mnazoa kuni mkashika nyoka, haitawadhuru. Kama mtu atawanywesha sumu bila kujua, haitawadhuru. Lakini kama wamekuonyesha hiyo ni sumu, ukaenda kule ukabugia kwamba Mungu amesema haitawadhuru, utakufa. Ukiona nyoka yuko pale ukasema Mungu amesema mtashika nyoka, basi nenda kushika nyoka, utagongwa, utakufa na utakuwa mpumbavu. Uelewe maandiko. Tuko pamoja? Na jambo lolote likiagizwa na tawala, ukilipuza ni mwasi kwa tawala, ni mwasi mbinguni. Mungu hawezi kwenda nawe. Mungu ametawaza wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye anawamilikisha kwa ajili ya usalama na utaratibu wa maisha duniani, ili wasikamate kama pigane mapanga. Ndio maana wafalme wanahitaji kuombewa baada ya kuwalaumu. Simama pale ulipo.